Ya kumbukumbu ya Karume Day ni siku ya kihistoria, siku ya kihistoria kwa Zanzibar kwa sababu tunaikumbuka siku hii, haikumbuki kwa furaha, tunaikumbuka kwa majonzi kutokana na kile kitendo kililotokea cha kumpoteza kiongozi wetu, jemadari wetu wa mapinduzi katika ile hali ilivyokuwa. Na ndio maana serikali iliamua kwamba kila mwaka tumkumbuke mzee wetu na tumkumbuke kwa kumomboleza na kumwombea dua. Lakini kubwa zaidi tunakumbuka kwamba hii ni dosari ambayo imetokea katika historia yetu hapa, ambayo ilituathiri wengi sana, na ndio maana tunaikumbuka kwa huzuni na kwa kisomo tunasoma, tunaomba dua na tunawaombea dua wenzio wote ambao walishiriki pamoja katika kutuletea uhuru wetu uliotokana na mapinduzi na kutuletea jamhuri yetu pia ambayo imetokana na mapinduzi hayo hayo. Kihistoria kwa Zanzibar, Zanzibar ilikuwa imetawaliwa na watawala wawili wa kigeni. Mmoja alikuwa ni Mwingereza ambaye mara nyingi huwa tunamzungumzia kama ni mkoloni, lakini na mwingine alikuwa ni sultani. Kwa hivyo wote ni walikuwa ni watawala wa kigeni, na tulikuwa sisi tuna tabu kubwa zaidi ili kuondokana nao. Lakini wazee wetu hao walishirikiana wakashikamana vizuri tu kwa pamoja na wakapigania uhuru wetu. Haikuwa jambo la rahisi wala haikuwa kazi nyepesi, lakini wao walijitahidi mpaka wakafanikiwa. Mwanzo walifanikiwa kumtaka Mwingereza aondoke, kwa sababu Mwingereza alikaribishwa hapa na sultani ili kumhami. Mwingereza akawa na timetable maalum kwamba ikifika time fulani mimi nitaondoka. Na hayo pia na historia yake huko nyuma. Sultani hakuwa na timetable ya kuondoka. Mwingereza kaondoka 1963 December hapa, sultani kabaki. Sasa kwa kuwa sultani hakuwa na timetable ya kuondoka, sasa ikibidi lazima sisi tufanye timetable ya kumuondosha. Kwa bahati nzuri maandalizi wazee wetu walifanya, na ndio hayo mapinduzi walifanya yakatokea Januari 12. Kwa kuwa mwenyewe hakuwa na mpango wa kuondoka yule sultani, wazee wetu wakamuondosha tarehe 12 Januari 1964, tukawa Zanzibar huru, tukawa na jamhuri siku hiyo hiyo. Kumwenzi kihivyo ni suala moja, lakini nakubaliana na wewe kwamba haitoshi. Kinachotakiwa kufanyika ni kuyaendeleza yale aliyodhamiria yeye na yale yaliyokusudiwa kufanywa baada ya mapinduzi. Maana Wazanzibari wasingekubali kusema kwamba tunajiandaa sisi kuondokana na kumtoa mkoloni alafu tena tumpindue sultani kwa sababu tunataka kusherehekea tu kwamba tumefanya hayo. Hakuna Mzanzibari mwenye akili yake angelikubali hilo. Lakini palikuwa pana kitu hapo ambacho Wazanzibari walikuwa wanakitafuta. Kwanza uhuru wao, na wananchi wanataka uhuru wao ili wafanye nini? Wanataka uhuru wao ili waweze kujiamulia wenyewe mambo yao.
Mtu yote anataka uhuru anataka kujiamulia mwenyewe mambo yake. Lakini sasa chama kilichosimamia hayo ASP walikuwa na sera zao na walikuwa na ilani yao pia walioitayarisha, maana kabla ya mapinduzi kulikuwa na uchaguzi ulikuwa tunafanya. Sasa katika sera na ilani walieleza kabisa kwamba jamani, tukishapata uhuru sisi Wazanzibari, chama chetu ASP kitafanya 1, 2, 3, 4, 5. La kwanza, tutahakikisha kwamba wananchi wote wa Zanzibar wanapata fursa sawa. Tutaondosha matabaka, tutaondosha ubaguzi wa kila aina, ubaguzi wa rangi, dini, makabila, ubaguzi wa aina zote tutaondosha. Lakini kubwa zaidi, fursa sawa zitatolewa kwa wananchi wote katika maeneo ya elimu. Kutakuwa hakuna limit. Kijana yeyote ambaye kafikia umri wa kwenda skuli, basi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha anapata nafasi ya kuingia skuli, anasoma mpaka akili yake itakapompeleka. Sawa. Matibabu na elimu hiyo itatolewa bure, na matibabu hali kadhalika itatolewa bila malipo. Sababu wananchi wa Zanzibar wakati ule walikuwa hali zao maskini mno. Sasa huduma za afya zitatolewa kwa kila mtu, elimu itatolewa bure kwa kila mtu, na huduma nyingine pia. Lakini pia chama cha ASP kiliahidi kwamba tutajenga majengo bora zaidi kuwajengea wananchi wetu ili waondokane na nyumba za asili zikiitwa mbavu za mbwa, yani full suit zile, juu makuti, chini saa nyingine makuti au kuna dongo dongo kidogo na fito. Upate kuziona nyumba hizo. Ukitembea wewe pembeni yake wewe usiku utaona kibatari kinawaka ndani na mtu. Ndio hali yenyewe ilikuwa hivyo. Sasa ardhi pia Serikali ya Mapinduzi ikasema, yani ASP ikasema na wananchi pia tutagaia ardhi ili walime, wafanye shughuli zao, kwa sababu kabla ya hapo ardhi ya Zanzibar ilikuwa chini ya mikono ya familia ndogo kidogo tu. Unafahamu? Sasa hayo ndio yaliwa motivate Wazanzibari wengi na hususan maskini wanyonge wa nchi hii kukiunga mkono chama cha ASP kwamba chama hichi ndio mkombozi wetu, na huyu kiongozi wake huyu Mzee Karume ndiye atakayekuwa kiongozi wetu na ndio mkombozi wetu, kwa sababu Mzee Karume hayo akiyazungumza kwenye mikutano ya hadhara bila kificho, na baada ya mapinduzi yamefanywa hayo hayo na wananchi wamejionea wenyewe. Na leo hayo sina haja ya kueleza, tembeeni mtaona. Unajua kila kiongozi ana uwezo wake wa kuongoza, na sasa wanakwenda mbio kwenye resi ya relay. Si unajua resi ya vijiti zile, kila mkimbiaji ana hatua zake. Mwingine anaweza kwenda mbio, mwingine anaweza pole pole. Lakini nitakachoweza kusema ni kwamba karibuni kila kiongozi aliyoingia baada ya kuondoka marehemu Mzee Karume alifanya kwa upande wake jitihada zake na kwa mujibu wa pumzi zake na uwezo wake. Ilikuwa ni kuendeleza pale alipoacha yeye, wengine wameongeza hatua, kaongeza kidogo. Sasa wengine spidi ilikuwa kubwa zaidi, wengine kidogo ilipungua zaidi. Tulipishana. Marehemu Mzee Karume alikuwa ni mtu muungwana sana na mstaarabu sana kama baba, na alikuwa mtu mwema sana. Ukimuona tu hivi kwa sura utamuona ni mtu ambaye anatisha, akitisha, lakini kama umjue. Lakini kama unamjua unaweza kukaa mkazungumza na hata kusikiliza Na kama umepotea potea atakuachia, utamaliza, alafu atakwambia bwana subiri, mbona pale umesema hivi, pale ulikosea, hali iko hivi hivi. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuwafundisha watu zaidi historia, kwa sababu alikuwa mtu mzima, kaishi sana, katembea sana ulimwengu, unafahamu. Nchi nyingi sana kaziona, kaona mabadiliko mengi katika dunia. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kushare experiences zake, yani uzoefu wake kwa wenziwe. Na alikuwa ni mtu wa msaada sana kabisa. Wako wazee wazee waliobaki baki, ukaenda ukauliza atakwambia alikuwa ni mtu wa msaada sana. Mtu yote mwenye shida akaenda kwa mzee Karume, basi yeye atasimama, atamsaidia kwa vile vyote vile anavyoweza kumsaidia. Na ndio maana wananchi wa Zanzibar wakati ule kupitia African Association wakampa uongozi, na walipounganisha association zile, African Association na Shirazi pia wakampa uongozi pia wa Afro Shirazi Party. Yote kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, yuko karibu na watu, alikuwa ni mcheshi pia. Lakini ukiharibu haribu alikuwa mkali pia. Alizungumzia yeye kubagua baina ya wanawake na wanaume. Na jambo linalonishangaza mimi siku hizo watu wanabagua sana kuhusu habari ya wanawake na wanaume. Wanawake na wanaume wana uwezo mmoja na wanaweza kufanya kazi sawa sawa. Unafahamu? Na Mzee Karume alikuwa anazungumzia wote hao, na ukiangalia umoja wa wanawake hapa aliuimarisha yeye zaidi wakati wake. Na kabla ya mapinduzi, wakati Waingereza wanajitayarisha kuondoka, wakaweka utaratibu wa kupiga kura, ushafahamu. Nakumbuka kama sijasahau, kura ya mwanzo iliyofanywa Zanzibar, wanawake hawakuruhusiwa kupiga kura. Ushafahamu? Mzee Karume hilo lilikuwa linamkasirisha sana. Kwa sababu sisi tulikuwa tuna uhusiano kidogo na Labour Party ya Uingereza. Akaandikia Labour Party Uingereza ili walizungumzia hilo katika parliament ya Uingereza, nakumbuka mimi. Wale wakalizungumzia hilo, wakaleta mjumbe hapa akiitwa James Johnson. Alikuwa ni mbunge wa Labour Party. Akaja kuja kusikiliza kilio hicho. Nakumbuka Mzee Karume akamwambia bi mkubwa wangu mimi. Akamwambia, sasa unajua wewe itabidi usimame mara mwanzo kwenye mkutano ulifanywa nafikiri Mnazi Mmoja pale au Maisara. Usimame ili umwambie huyu mkuu wa Labour Party, sio mkubwa sorry, yani mjumbe wa Labour Party alikuja hapa kwamba mnataka nyi wanawake mpewe haki yenu ya kupiga kura. Mkubwa wangu akasimama pale akaeleza hilo. Aliporudi jamaa yule akaandika kule, Waingereza wakaruhusu wanawake kuja hapa kupiga kura. Unaona connection ya Mzee Karume na wanawake, kwamba alisema wanawake wana haki sasa na wanaume, kwa nini mwaziwi wasipige kura, wapige kura wanaume tu? Na baada ya hapo pia nafasi mbalimbali za uongozi Mzee Karume alikuwa anawapa wanawake. Kwa hivyo wanawake walichukua hatua kubwa sana katika kukiimarisha chama hichi, kile chama cha nani cha ASP. Na alifanya kazi kubwa sana katika kampeni na nini na nini. Wakina mama walikuwa mbele sana. Unajua, katika hili swala muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni jambo la kihistoria hili, na muungano huu ulipoasisiwa uliasisiwa na viongozi wa juu kwanza, viongozi wetu wawili, halafu pia ukaungwa mkono na wasaidizi wao, wenzi wao. Lakini kutokana na ile Pan-Africanism ilikuwa kwa wakati ule ya nchi za Kiafrika kudai uhuru, Na kuaminiana na kuheshimiana walikokuwa nao wazee wetu wakati ule, wakakubaliana wafanye muungano kwa haraka tu. Lakini pia kuna jambo moja ambalo hakuwahi kushauriana kulifanya mapema, nalo kutayarisha hizo protocols ambazo zitatumika katika kuendesha ule muungano baada ya kufanya muungano. Wakasema haya tutafanya baadaye kwa kuaminiana, na kweli muungano ulikuwa signed huu haraka sana. Protocols zikaanza kufanywa polepole baadaye, na ndio maana tumefika leo swala la fedha hilo bado halijakaa sawa. Yote ni kasoro zilizotokea wakati ule, lakini kwa bahati nzuri tumekuwa na viongozi makini na viongozi ambao wanapenda umoja, wanapenda kushirikiana, wanaopenda muungano. Tumekuwa tunavumiliana na tunafanya shughuli hizi tunaziweka sawa pole pole, hatua kwa hatua. Na hatua alichukua Mama Samia ni sahihi tu, ni mwendelezo hayo hayo ambayo ilitakiwa yafanywe hata kabla ya kusaini hiyo dokumenti ya muungano, lakini alishindikana. Kwa sababu gani? Ya shauku walikuwa nayo viongozi wetu kutaka kuungana kwa haraka, tuwe na umoja wa haraka. Ushanifahamu? Kabla ya mapinduzi, safari ya kwenda mashamba ilikuwa mbali kidogo, kwa sababu barabara zenyewe zilikuwa hazina uhakika. Zilikuweko barabara lakini si za uhakika sana na ndogo ndogo hivi. Lakini ukitizama huduma kwa mfano kama ya umeme, huduma ya umeme ilikuwa sehemu ya mjini mjini tu. Ukicross pale afusiku ukaja zako Michenzani huku, umeme ulikuwa labda kwenye street kidogo kidogo, lakini kwenye nyumba za watu sasa nyumba nyingi zilikuwa zina umeme. Simekupa mfano wa Kibatari, watu wanasha batari kandili, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kwa wananchi kuafford kwanza, na alafu pia hiyo mitandao yenyewe ya umeme ilikuwa haijafika mbali. Sasa mmoja katika ahadi za ASP ilikuwa ni hayo, kusambaza huduma hizo. Maji hayo usisemi, mfereji ilikuwa hakuna nyumba hapa zenye mfereji. Nyumba nyingi sana zilikuwa kuna mifereji ya jumuiya tu kule ya jumla, watu wanakwenda kuchota maji pale Msegezega wanapeleka na ulipe. Alichofanya marehemu Mzee Karume ni kusambaza kwa nguvu zaidi huduma zile, tandika mitandao ya barabara, tandika mitandao ya umeme. Nakumbuka aliagiza kwamba waweke umeme wapeleke kijiji cha Bambi kutoka mjini. Nakumbuka mpaka leo hata bei yenyewe 100,000 ilikuwa sijui na 26,000 tu, lakini pesa nyingi zilikuwa wakati huo kusambaza umeme kutoka pale umepita Mwera moja kwa moja mpaka Bambi. Kazi hiyo ilifanyika. Sasa mashamba yalikuwa hakuna umeme. Sasa hayo yote yalikuwa ndio malengo ya mapinduzi. Lakini tazameni sasa hivi Zanzibar yameendelezwa hayo alioacha marehemu Mzee Karume pale alipoacha yeye, kila mmoja ameongeza pake. Leo ukienda Nungwi umeme upo, ukienda Makunduchi umeme upo, huduma za maji tumezisambaza wengi tu, tumeunganisha. Mzee Karume alitaka kisiwa cha Zanzibar kiwe na ring road. Hakuwa yeye katika miaka 8 alikuwa kuimaliza hiyo, lakini sisi wengine tuliofuatia baadaye tumefanya. Wakati wangu mimi sisi tumejenga barabara kutoka Makunduchi inapita baharini moja kwa moja mpaka Jambiani Paje we juu mpaka Michamvi huko ilikuwa ndo mwisho huko. Barabara ya lami umekwenda, nendeni mkaangalie iko. Alafu tukajenga barabara inakwenda inatoka Chwaka inakwenda zake mpaka Kiwengwa inapita baharini. Tumejenga wakati wangu mimi. Tumejenga barabara ya Wapi kule Donga Mitini, Mchangani mpaka Kinyasini. Wakati wangu mimi. Tumejenga barabara ya pale mbele ya Koani pale panaitwa nini? Inakwenda Kendaga. Moja kwa moja mpaka Kitope. Barabara ya Koani juu Koani pale juu inakuwa na Machui na kwenda mbele zaidi panaitwa Kitumba pale. Ndio sasa Kidimni, panaitwa Kidimni kuelekea Kitope. Tumejenga ile Kitumba iko kule. Tumejenga barabara ile ile uko mbele Ndagaa inakuja zake Bumbwisudi inapita moja kwa moja mpaka Mwakaje. Tumejenga sisi wakati wangu mimi. Kabla hapo tulijenga barabara inotoka Regeza Mwendo mpaka Kizimbani na kwenda zake mpaka Mwakaje, inazunguka inapita Salem, alafu nyingine inakuja kuteremkia Mbuzini huko. Ile mijengo mingi waziri wa mawasiliano na uchukuzi imesimamia mimi wakati wa Dr. Salmin. Kwa hivyo tumejenga barabara nyingi, na Pemba pia tumejenga barabara nyingi. Sasa yale yote yalikuwa ni mwendelezo ya aliyosema marehemu Mzee Karume yafanyika na tumefanya. Na alafu baadaye walikuja baadaye sisi nao pia wameongezea ongezea. Lakini zaidi niseme hivi kwamba kazi ya ujenzi wa nchi si kazi unaweza kusema ikaanza leo ikamalizika kesho. Kazi ya ujenzi wa nchi inaendelea tu kila kukicha, kama vile wanavyozaliwa watu leo, nao pia watakuwa na ya kwao, itabidi yajengwe na nchi inajengwa hivyo hivyo, haina mwisho. Lakini jambo la msingi ni kupima, je, hali ya wananchi leo ilivyo, nchi yetu hali yake ilivyo leo, makazi ya wananchi yalivyo leo na yalivyokuwa jana na juzi ikoje? Kama jana na juzi tuliishi vizuri zaidi kuliko tunavyoishi leo, basi hatujapiga hatua kabisa. Lakini kama leo tunaishi vizuri zaidi kuliko jana na juzi, bila shaka itakuwa tumepiga hatua, au vipi? Basi mimi namalizia hivi.